Akinyi, Christine Adhiambo, Lorin Ilavonga yupo vilevile, Rebecca Odato, Lona Faith, Velma Award, Valerie Nekesa, Marion Serenge wanakuja. Timu hii ya Burundi kwa upande wao, kocha pia amekuwa Ishirimimana, Rahi Roy Zagiokera, Angenis Davina, Adolphin Salum Rumuri, Abeda Rashid Said. Mwamuzi wa katikati uwanja mwite Natasha Konan kutoka taifa la Ivory Coast akiwa na Priska Daniel, vilevile Deko Apia Mama. Tulipigwa magoli matatu kule Ethiopia na tumekuomba radhi Maulana, leo tunakuja hapa angalau tusamehe dhambi zetu uweze kutustiri. Namuona kwa mbali mchezaji Rai Roy Zoyikorera, nahodha huyu mwite Gloris Gakiza, anajua kwamba ana kibarua kigumu. Ubao si rafiki sana kwao, magoli waliofungwa si rafiki sana kwao, lakini mchuor jezi 9 mgongoni, Natasha Konan kutoka Ivory Coast anasema anaanza kuhesabu pia, nami nimezipeleka kwa Mwenyezi Mungu hizi dakika 90. Anatazama kronometa yake, naam, imeanza kusoma historia, ina dakika 90 kuandikwa. Je, itaandikika? Itawekwa sawa dakika ngapi? Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Hatari kwenye mlango wa Burundi, wanaingia Kenya kule, inapigwa ile Lona Faith kidogo afanye majanga hapa, kidogo aseme tumefinish Kumalo mapema, lakini labda kibendera kilikuwa kimepanda juu. Mimi ni nguvu mpya kaka Zema, mwenzangu bila shaka kwenye dongo la matangazo ni Gladys Mirecha. Mirecha, karibu sana.
Naam, shukran sana kaka Zema, nafurahia zaidi nikiwa hapa katika kupata ile nafasi ya kuiona Kenya ikiweza kuandikisha historia, lakini kumbuka haitakuwa mechi ngumu. Watu wanasema haitakuwa mechi rahisi, kumradhi, watu wengi wanasema ya kuwa Kenya ilishinda mabao 3, lakini kumbuka Burundi hii ilipiga mwenzake mabao 8 kabla ya kuja kukutana na
Anza nyuma Akimana tafutwa, lakini itakuwa ni mpira wa kurusha, akifanya kazi hiyo Kimbali ya Kinyi, jezi nambari 3 mgongoni, mali ya Madira Girls Waite Soccer Assassins, miongoni mwa shule ambazo nafahamishwa zimefika hapa wanafunzi wao vile vile ama walezi pamoja na walimu wakuu kufanikisha kuwa wanaopoteza Burundi wao wenyewe wanakuja hapa akiwa katika nafasi nzuri baada ya kile alichokionyesha kabla ya raundi hii, kung'uta mtu kwa raha zao, mtu akafunga magoli 7 kwa mpigo, mwingine akapiga 8 kwa mpigo. Rahei Roy Zoyikorera Cheche mchache sana wa kuzungumza, lakini yeye anasema kwamba mimi nazungumza kidogo, lakini nafanya mengi uwanjani.
Anasema ukizungumza machache kuwa na matendo, na matendo ndio haya. Aliweza kuhakikisha kwamba timu yake imepata magoli 3. Alifurahi sana, lakini alisema leta hapo, na hivi sasa ni kuhakikisha kwamba wanapata hiyo tiketi na wanasonga
Nakuja sasa hapa ni Marion Serenge, jaribu kupiga chenga. Marion Serenge jaribu kuipekecha, bado anaisokomiza, hatari kwenye mlango kule, namna gani hapa kibendera kinapanda juu chake Priska Daniele kutoka Ivory Coast, mwamuzi msaidizi wa kwanza Valerine Kesa alikuwa tayari ameenda kupeana salamu kule.
Alikuwa anaotea, alikuwa ameweka kibanda pale kwa sababu alikuwa tu amesimama, hakuwa ameangalia wale mabeki walikuwa wamejipanga vipi, lakini jinsi alivyokuwa amesimama, alikuwa amesimama vyema, kwa sababu ukisimama katikati ya mabeki wawili, ile nafasi ambayo unaweza pata wewe kama
Baadhi ya mashabiki ambao wamefika kwenye uwanja huu, ukitizama tukio hili hapa Midecha.
Naona ni kama ilikuwa tu body check ya kawaida, lakini labda uzito wa mwili.
No.
Unajua ule mwanadada ametoka ule upande mwingine wa Western Kenya, tunajulikana kwa
Anateleza, lakini mwamuzi anamwambia Esperance Habonimana 17 mgongoni, jezi kutoka Burundi, umecheza madhambi. Tazama alivyoingia mzima mzima akamdokoa hapa mchezaji Lorin Ilavonga.
Unajua Lorin Ilavonga si mchezaji mdogo, kwa hivyo kweli kama umemsukuma akiwa anasonga inaweza kuwa hatari sana, kwa sababu anaweza pata jeraha mbaya. Kwa hivyo mwamuzi amefanya kazi nzuri hapo, lakini bado timu hizi mbili zinastahili kuwa na utulivu ili waweze kupata mfumo ambao wanaweza cheza, kwa sababu hivi katikati Marion Musanga anapata
Inapigwa pasi Nyerezi, anaingia Kenya, Hatari kwenye mlango, anapiga mtu kiatu na kwenda chini, ananyanyuka, anapiga shuti, linda mlango analiweka Kairia kwenye glavu zake. Mashabiki wanamwambia mwamuzi wa katikati ya uwanja, hukuona ungeweka kwenye kidoto. Pasi nzuri Mirecha hapa.
Mwanadada huyo kama sijakosea ni Susan Akoth Otieno, moto wa kuotea mbali, aliweza kufunga bao la tatu katika ile mechi la kwanza, na kama angeamka tu haraka zaidi kidogo, lakini amefanya kazi nzuri, hakubaki chini.
Bado Kenya wanaingia kwenye kijisanduku, anakuja mlango, anaweka chini, inawekwa na Serenge. Marion Musanga Serenge, Marion Musanga Serenge, dakika ya 16 ya mchezo, anasema kama kumenyesha, nyumba yako ni nzuri, umeweka gutters vizuri, kisima kinakusumbua nini? Nenda ukachote tu, maana chenyewe kimejaa maji. Marion Serenge anasema bismillahi, weka Kenya uongozini.
Naam, na ilikuwa kosa, walikosa mawasiliano hawa mabeki wa timu ya Burundi kwa sababu kipa alitoka, lakini pia beki wake pia alitoka, na Serenge alikuwa pale kuhakikisha kama mpira umemwagwa anaingiza kwenye neti. Kazi nzuri sana mwanadada huyu kuhakikisha kuwa ameotea na ameipa Kenya bao la kwanza katika mechi hili la marudio.
Makosa kama ulivyosema Clairia Nshimiyimana, mlinda mlango aliunyaka ule mpira, lakini mwisho wa siku hapo lazima kufinish kumalo, kufinish kumalo.
Wewe unajua unasema ni kufinish kumalo na labda inaweza kuwa godha. Unastahili kujua hizi, lakini kweli wamesherekea na ni mbwembwe hapa katika uga wa Ulinzi. Mashabiki wamefurahia sana, na hivi sasa Kenya ni kama mguu mmoja unazidi kuingia ndani.
1-0 kwa manufaa ya Junior Starlets. Kenya 1 Burundi 0. Mtazamaji, huu ni utamu kufyekwa hapa Susan Akoth. Ni ukosa ule mpira Akoth, maana ilikuwa ni pasi ya kudokoa. Esperance Habomi Onela Nibizi wananyang'anywa, inatangulizwa tena kwenye njia, anaingia mtu anachekechwa, 1 2 3 4, Nekesa! Valerie Nekesa anaunyanyua umati ndani ya Ulinzi Complex, mtazamaji, kisha nakaa chini, anasema kule Dominica Republic tunakuja, tunakuja, tunawaita, mnasemaje? Sisi ndio Junior Starlets.
Mwalimu alikuwa Susan Akoth Otieno. Ukimwangalia waziri amefurahia, kila mtu amesimama, kila mtu amesimama hapa Ulinzi Complex, lakini sisi tuko hapa kukupa haya yote. Valerie Nekesa ameweza kufanya kazi la ziada tena mara nyingine. Wabeki hawa wa Burundi walikuwa wamepatikana wakilala. Nekesa alihakikisha kwamba mara ya pili haikukuwa offside, alikuwa amefanya kazi yake. Huyo pale ni Abeda Rashidi Saidi, hakuweza kumzidi nguvu huyu Valerie Nekesa, na Nekesa alifanya kazi yake akahakikisha ya pili iko ndani, alafu kakasema wewe unaweza fanya hii kitu ambayo amefanya.
Hakupinduka, nilingoja apinduke mara tatu, alafu half time ningeenda pale katikati nipinduke mara tatu. Kenya magoli 2, Burundi 0. Awali ukamwona waziri wa michezo Ababu Namwamba akasimama, akasimama vile vile rais wa shirikisho la mpira wa miguu Nick Mwendwa. Kila mmoja anajua hapa Jamhuri ya Dominica, jina la Kenya baada ya Nigeria, jina la Kenya linaandikwa.
Baada ya Nigeria na Zambia, Kenya sasa imeifunga. Kumbuka Zambia
inaletwa kona, wanacheza vizuri kabisa huku Zambia, timu ya Burundi. Tukizungumzia Zambia ambayo tayari washati ya guu hapa, kata kata kata, mchezaji huyu mwite Velma Awuor.
Magoli ni 2-0 kwa
Nyumbani. Cha muhimu walifanya, walihakikisha kuwa hawakupoteza mechi ya kule ugenini.
Naam.
Hapa nyumbani wakahakikisha kwamba wamecheza vyema. Katika mechi hii dhidi ya Burundi kule Ethiopia, walihakikisha pia wamemaliza kazi mapema.
Toka nje na kwa goal kick. Timu 16 zitakuwa zinaelekea Jamhuri ya Dominika mdondoka, lakini kitu ambacho nafurahia alichokifanya Marion Serenge ni kwamba hakukata tamaa, hakusema kwamba huu mpira kipa anadaka, wacha nisimame. Yeye aliendelea kusonga tu. Tazama tena tukio jingine hapa, bao la pili ambalo Kenya ameweza kupata kutoka kwake mchezaji Valerie Nekesa. Magoli yote mawili moja kwa moja, Mideche, unaweza ukasema kwamba ni makosa ya walinzi wa Burundi.
Imekuwa makosa ya walinzi wa Burundi, lakini kama ile ya kwanza, nakumbuka, unajua mimi nilikuwa nacheza mpira wa miguu na nilikuwa goalkeeper.
Allah.
Kama wewe ni mlinda lango, ikiwa unatoka kwenda kushika ule mpira, unastahili kuambia beki wako, "Wachana nayo, mimi nitaishika," kwa sababu hapo mawasiliano yalikuwa chini sana, na hivyo basi aliweza kuutema ule mpira na wakapata goli la kwanza. Ya pili tena, wabeki wale hawakumakinika sana na wakafanya yule
Anasema peleka upande wa Kenya. Bila shaka ni mara ya sita anawekwa chini Esperance Habonimana. Ni kana kwamba Mildred Cheche aliambia wachezaji wake kwamba kuna mchezaji jezi nambari 17 anaitwa Esperance Habonimana, huyu ndo mwamba wao, huyu ndo mwiba wao, huyu ndo mkimwachia nafasi labda huenda akaleta madhara. Ukiangalia fouls nyingi ambazo Kenya wamecommit against, wamecommit dhidi ya mchezaji Esperance Habonimana.
Na ukiangalia vizuri, kila anapopata mpira wachezaji wawili wako na yeye. Kwa hivyo kweli umesoma sahihi, alijua kwamba moto hapa itakuwa huyu mwanadada Esperance, na kwa hivyo hawataki kumpa nafasi kwa sababu ni creative midfielder mzuri sana, ye anapeana pasi safi sana.
Kichwa kinalia chake Velma Awuor. Kama ilikuwa imeletwa vizuri hapa na Yasinta Marimba, lakini Velma kwa ndani ya kijisanduku kwenye mlango wa Kenya. Hapa lazima uwe makini, kwa sababu ukifanya makosa tu moja kwa moja namdokoa mtu ana
Inastahili Valerie Nekesa aje kwenye line kabisa ili aweze kupata hiyo nafasi ya kuweza kupata ule mpira, na wale wengine watatu pia waweze kupata nafasi ya kupanda, ili pia ukuwe na zile options pale mbele ya kuweza kuhakikisha kwamba unasaidia timu yako kupata bao. Na yule pale amekasirika, alifanya dhambi lakini alionekana.
Mchezaji Rahel Nzoikorera hadi kufikia sasa amefunga magoli 11 katika michuano hii kuweza kufuzu dimba la Kombe la Dunia baada ya kuipiga Djibouti 18. Yeye alifunga anavyotaka mwenyewe kwa raha zake. Lakini hapa wanaambiwa ni Kenya. Cheza vizuri Gloris Gakiza, super captain kwa upande wa Burundi. Mali wanayo sasa, anadokolewa mtu kwenye nafasi. Esperance Habonimana aliwa Manuar, mwamuzi anasema ni ikabu hii, fauli dhidi ya mchezaji Velma Awuor, akiwa anashika kichwa chake Velma, lakini mwamuzi anasema calm down, mwite Natasha Konan kutoka Ivory Coast.
Naona ni kama ilikuwa inastahili kuwa kadi kwa maoni yangu, kwa sababu alikuja na miguu yote mbili, hiyo ni double clutch. Ukiniuliza, ilikuwa inastahili kuwa kadi, lakini hatujaona kadi yoyote. Amejaribu kuhakikisha kwamba
Lona Faith anageuza mtu, anajipekea nafasi. Lona Faith, Lona anajaribu kubabatiza mtu kwenye tumbo, mwamuzi asema tucheze, wanakataa tena. Sasa Esperance inaletwa huku mbele kabisa kwake Agnes Davina, anakwatuliwa, anadondoka chini, mwamuzi anasema hii nimeiona. Anashika goti lake kwa mguu wa kulia. Natasha Konan anasema rangi ambazo nazo kwenye mfuko wangu ni rangi ambazo pia zipo hapa uwanjani. Ukiangalia jezi ambayo nimevaa juu, ukiamua ninaweza wapa hiyo, na ukiangalia jezi ambayo Kenya wamevaa, hususan ile bukta imekolea vizuri kwa upande wa Kenya, nazungumzia rangi njano pale moja na rangi nyekundu. Lakini hapa Natasha Konan, mwamuzi kutoka Ivory Coast, Anasema hatutii dua tuweze kupeana kadi za njano wala nyekundu, kitu ambacho anatia dua burudani liweze kuendelea aina ya Mukaisi. Lakini hapo ukiangalia ndilo kosa ambalo kipa ametoka kwenye mahema yake. Ogola nini? Mwamuzi anasema madhambi yamefanyika, madhambi yamefanyika na tafsiri Natasha Konan vizuri kabisa. Awor Velma labda anasema ulikuwa umeshatoka nje ule mpira, ama mchezaji Michelle Waithera alimgusa kwenye mlango Clairia Nshimirimana.
Mpira ulikuwa umetoka nje, hakumguza, mpira ulikuwa ushatoka.
Wanafunzi wote baada ya mechi msiondoke.
Wanakuja vizuri sasa huko Raheroi inasukumizwa kona, wanapata.
Wanafunzi wote baada ya mechi hii msiondoke.
Wamepata nafasi nzuri hawa Burundi katika kipindi cha pili. Ile final third tumezidi tukizungumzia kutoka kipindi cha kwanza haijakuwa nzuri, lakini hapa hata mimi ningekuwa Lorin Ilavonga, huyu nashuku ametoka kule kwetu, amefanya kazi yake nzuri, kwa sababu afadhali uitoe nje kuliko umpe nafasi afike pale ndani. Hutaki kubahatisha.
Lorin Ishelia Ilavonga,
Wanafanya badiliko timu ya Burundi.
badiliko la dakika za lala salama. Adolphe Msali ndiye mchezaji ambaye anachomolewa, ingia mchezaji mwite Nelsia Akize.
Akitalia hivi sasa dakika ni za 96 na wanapata kona timu ya Burundi. Katika dakika za lala salama Burundi walikuwa wanajaribu, lakini Velma Abwire Auma alikuwa makini na kuweza kuudaka mpira ule. Kipenga kimelia katika uga wa Ulinzi Complex. Kenya wameweza kufuzu kucheza katika kombe la dunia ya kinadada wasiozidi miaka 16. Ni majonzi ya furaha unazoziona pale katikati ya uwanja. Mashabiki wamesimama wanaangalia jinsi mambo yanavyoelea. Huyo hapo ni mchezaji ambaye anajua ni furaha iliyoje, hata haezi amini. Ukiangalia pale ni Velma Auma Bwire na mwenzake Effie Owuor wakishikana wakisema tumemaliza kazi. Furaha riboribo kutoka wachezaji wa Kenya. Heko kwa timu ya Kenya. Naam, ni furaha kweli tele tele. Kina dada hawa wanasalimiana kwa furaha. Hauwezi jua wamefurahi, lakini mimi nakuambia wamefurahi kuweza kufuzu kwa kombe la dunia, kuwa timu ya kwanza ya taifa kutoka Kenya, timu ya taifa ya soka kuweza kuandikisha historia ya kuweza kufuzu kwa kombe la dunia. Hii itakuwa ni historia ambayo wameandikisha, wanawapa presha zile timu zingine ambazo zinaweza kufuza. Wanaomba kwa pamoja, wanasema kwanza waambieni wa Kenya asante sana, na ni shangwe na vigelegele kwa kina dada hawa wa Junior Starlets. Wamefanya kazi yao, wamehakikisha kwamba wamefuzu katika kombe la dunia ambalo litachezwa kule Dominican Republic mwezi wa Oktoba. Wanapeana ile lap of honor. Aggregate imeisha 5-0, lakini mechi ya leo imeweza kuisha 2-0. Magoli ya Kenya yakifungwa na Marion Serenge na Valerie Nekesa. Heko kwa timu ya kinadada ya Junior Starlets, wamefanya kazi nzuri huku wakipeana ile lap of honor, wakisema asanteni kwa mashabiki kwa kufika, wakisema asanteni kwa kutupa ule msukumo ambao tulikuwa tunahitaji.
Ni furaha, shangwe na vigelegele kwa wasichana wa timu ya Junior Starlets. Wameandikisha historia kwa timu ya kwanza ya mpira wa miguu kwenda kucheza au kushiriki katika Kombe la Dunia, na tunakumbusha kwamba kombe hili la dunia litachezwa kule Dominican Republic kuanzia Oktoba tarehe 16 hadi Novemba tarehe 3. Ukiwa na uwezo, fika kule. Ndio hao mashabiki wakiweza kufurahia mara ya kwanza timu ya Kenya ya mpira wa miguu unaenda kucheza katika Kombe la Dunia, na tunawapa heko. Tumeona pale Waziri Ababu Namwamba, tunamuona Gladys Wanga, gavana yule wa Homa Bay, tunamuona rais wa shirikisho Nick Mwendwa, Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi, aliyekuwa seneta wa Nairobi pia Mike Mbuvi Sonko akiwapa heko wachezaji hao. Wamefanya kazi nzuri, wamefanya kazi ya ziada na wamehakikisha kuwa wameweka Kenya katika ile hali ya kuonekana kule Dominican Republic. Team Kenya wako pale, kila mtu hivi sasa anataka kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuweza kuwapa heko kina dada hawa. Wamefanya kazi nzuri na hivi sasa ni kuwapa kila la heri watakapoanza kujiandaa kuweza kucheza mechi za Kombe la Dunia kule Dominican Republic. Kutoka Afrika itakuwa ni Nigeria, Zambia na sasa Kenya wamechukua tiketi ya mwisho. Haya, sasa tuungane. Shukran sana kwa wale wote ambao waliweza kufanikisha kufika hapa kutoka kwetu. Mungu awabariki na asanteni sana.
Hello, Sports Eye family. We have been nominated in the Digital Creators Awards.